Asante sana. Sisi tumo hapa tukijadiliana juu ya mazingira na jinsi tunavyorembesha, tuboresha mazingira yetu na kuyatunza ipasavyo. Mama Rais wa Jamhuri ya Tanzania amehutubia sisi na akatueleza kwamba yeye atakuwa katika mstari wa mbele na serikali yake katika kwanza kutunza kulingana na malengo yale yaliyo ya Millennium Goals, na tena akatueleza kwamba yale tutakayotatua atayapokea na kuweka katika sera za kiserikali. Wataona jinsi inaweza ingia ili tuwe tunashirikiana na tufanye kwa umoja, kwani ni kazi ya muhimu sana na ya maana, kwani ni kipaji cha Mungu tumepewa. Hata katika hotuba yake ametukumbusha katika Biblia maneno ambayo anatukumbusha jinsi Mungu alitupa hiyo jukumu na kazi, na hata akasoma kutoka Korani takatifu akatueleza kwamba ni jukumu yetu sana kulinda na kutunza mazingira na kama kiumbe cha Mungu yote yaliyomo katika dunia hii, yani nyumba yetu ya dunia. Basi tumeipokea vyema sana, kwani ni heshima kubwa, lakini sana sana sio kwamba tu amefika, lakini kwamba amehimiza zaidi yale tunayojadiliana. Kwake ameonyesha ni muhimu kwa nchi ya Tanzania, na kwa hivyo Tanzania ikiwa katika mstari wa mbele, na tumepatiwa ushuhuda na tena ametupatia agano kwamba yatafanyikana hapa. Twaomba nchi zingine na viongozi wa nchi zingine zote za AMECEA wachukue huyo mtindo na hata hawa walaki na wapokee yale ambayo tutajadiliana ili tuweze kutunza kabisa na kikamilifu jumuiya yetu na sana mazingira kwa namna zote, kwa mito, kwa misitu, kwa kutochafua kwa takataka na sana sana plastiki. Sijui kama hapa tuwafutilia sana kupigana na plastiki ambazo ndizo zimeharibu sana mazingira yetu, na kutafuta jinsi takataka yaweza kutumika na sio tuwe na mahala ambao tunaharibu kabisa jumuiya yetu.
Asante sana Baba Askofu. Pengine unaweza kutushirikisha kule Nyeri nyie, hali ya utunzaji wa mazingira iko katika kiwango gani? Ni nzuri ama pengine tuko katika hali ambayo isiyo njema sana?
Tunaendelea vile vile tukiwa na miradi na mipangilio tosha. Kwanza kabisa tuko na lengo ya kupanda miti milioni 10 miaka miwili, na hiyo ni lengo kubwa tukitumia, tunafanya kuanzia mwaka uliopita hadi mwaka ujao, tukifuatilia katika shule zetu, tukiwafundisha watoto wetu wa shule wote jinsi yapaswa kulinda mazingira, na hao wenyewe watafanya hivyo kwa kutunza hiyo mimea kutoka kuzipanda na mwishowe kupanda hii miti milioni 10.
Kuanzia mwaka gani Baba Askofu?
Tukiungana na serikali na serikali ya jimbo ambayo imo hule. Tena tumelenga sana sana habari ya taka inayoelekezwa kwa mito. Tunazungumzia, tuko na advocacy tukitafuta ili serikali na hata serikali ya jimbo iangalie jinsi tunaweza kufuatilia wale ambao wanaelekeza maji taka isiyo tengenezwa ama boreshwa kwa namna inayofaa. Kwa hivyo tuko katika mstari wa mbele. Kumbuka kwamba Profesa Wangari Maathai, yule aliyepata Nobel Laureate, yule Mkenya ambaye ni mama wa kwanza kupata wa Afrika, na alipata kwa sababu ya kutunza mazingira, amezaliwa Nyeri. Kwa hivyo kwa heshima yake na tukifuatilia mtisha wake, tuendelea kutunza mazingira.
Pengine katika kipindi cha miaka miwili, tayari ni mwaka mmoja umepita, na umesema mtakamilisha zoezi hili mwaka kesho kupanda miti milioni 10. Mpaka hivi sasa mmefanikiwa kupanda miti labda angalau mingapi?
Sasa kwa sasa ile tumepanda kwa mashule tumeanzilia ni kama tumefikisha milioni kama 3-4 ambao sasa yamo katika mimea ndogo ndogo, lakini lazima tuyatunze kwa miezi 6 ili tukaweza kupanda hii miti ya katika awamu ya kwanza, alafu baadaye mwaka ujao tukaweza kusukuma hiyo iliyobaki na awamu ya tatu.
Baba Askofu, umezungumzia swala la maji taka na plastiki kwenda katika maeneo ya mito na bahari.
Ni njia gani haswa ambayo mnaitumia kuhakikisha basi wale wakazi pamoja na waumini wa Nyeri wanafuata njia iliyo sahihi zaidi katika kulitekeleza swala hilo?
Tunajaribu kuwafundisha. Kwanza ni lazima tubadili fikira zetu na jinsi tunavyoona maono yetu katika kibiashara sana sana, kwa sababu ile inavutia, ile inafanya tusitunze mazingira ipasavyo sana sana ni fedha, ni pesa, ni kupata ile kuona fursa ambazo unapata mali, unapata pesa, lakini huoni vile unavyo uharibifu ambao unafanya. Basi ni mafundisho ambayo itawabadili. Tunasema mindset, kubadili fikira na miono ambayo tunaangalia katika hayo yote. Basi hiyo ndio kubwa, kazi kubwa ambayo tuko nayo sasa. Lakini pole pole tunajaribu kuwapa mtisha wa kusema sana sana tupande miti katika familia yako. Akiwa uko na sherehe ikamilishe na uisherekee kwa panda mti moja, mitatu, mitano, na ukikata mti mmoja panda tano. Ndivyo tunajaribu na waamini wanapokea pole pole, lakini ni kazi ya muda, haifanyiki kwa siku moja. Basi ni mpangilio, ni mradi ambao tuwaomba tutafikia tukiona sura ya nchi na dunia ikibadilika.
Moja kwa moja, huyo alikuwa ni Askofu Mkuu Anthony Muheria ambaye ni askofu mkuu wa Nyeri kule nchini Kenya, akitushirikisha kwa ufupi kabisa kuhusiana na swala zima la utunzaji wa mazingira, lakini pia ametushirikisha namna basi alivyoipokea hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ameitoa dakika chache zilizopita katika ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukumbi wa kimataifa wa mkutano. Mimi ni Eric Pasco Jr., endelea kusalia hapo hapo.